Jumatatu tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa 4 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema AFCON Under 17 wadau nchini waichambua Serengeti Boys. Na habari nyingine katika gazeti nasema kipigo Kagera Sugar cha mnyima raha Aussems, huyu ni kocha mkuu wa Simba Sports Club. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Aussems aonyesha anapokosea Zahera, ni baada ya Simba kukubali kichapo. Habari nyingine katika gazeti nasema Sevilla yathibitisha kuzivaa Simba Yanga. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kagera Sugar yaishtua Simba. Na Mirambo awaomba radhi wa Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Huyu ni kocha wa Serengeti Boys. Habari nyingine katika upande wa burudani nasema Baba Diamond Chada waachia ngoma nyingine. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inasema Mastaa Simba kikaangoni na Zahera awaandalia dozi Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema ubingwa wampa mzuka Ronaldo. Kichana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba yatua Mwanza ya chimba mkwara. Na habari nyingine nasema kocha Serengeti Boys afunguka, Guinea yaungana na Cameroon, Nigeria na Angola. Mtibwa Sugar waishangaa Yanga Sports Club. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Everton yamdhalilisha Solskjaer baada ya kumtandika magoli 4-0. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema tulicheza vibaya, asema Patrick Aussems. Na habari nyingine nasema Everton yaiweka pagumu Man U. Cameroon versus Angola, Nigeria versus Guinea, AFCON. Ni gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Yanga kuoneshana kazi ligi ya wanawake. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Majira likipambwa na habari kubwa nasema Everton yainyoosha Manchester United EPL. Simba waishtukia Alliance. Azam yaiwekea mikakati mizito Yanga. Na habari nyingine nasema Zari amweka wazi mrithi wa Diamond. Ni gazeti la Majira. Gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Feitoto ruksa kuivaa Azam FC. Yanga watakiwa kucheza mpira sio maneno. Nani anasema maneno hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Maxime anasema kujiamini kupita kiasi kulimponza mnyama. Na habari nyingine katika gazeti nasema mchekeshaji atarajiwa kuwa rais Ukraine. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema uongozi wa Simba wajadili mkataba wa Aussems. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema Aussems asema tunaanza upya, akubali kipigo cha Kagera Sugar, ataka vijana wake wainyooshe Alliance. Chirwa arejea kuiua Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera haipotezea Azam FC. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Boko awatuliza Simba. Ajax na safari ya kibishi ligi ya mabingwa Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na gazeti katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema wadhaifu Man United yajiharibia yenyewe top 4. Diego Simeone asema nina bahati mimi sio Morata. Na Seedorf amng'ata sikio Zidane. Kwa lipi hilo? Basi tuna gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Valverde akataa ubingwa La Liga. Gazeti jingine, gazeti Championi likipambwa na habari kubwa nasema kazi kwisha, Tuyisenge kimeeleweka Yanga. Atoa masharti mawili ya saini mkataba. Man United yapotea njia top 4 uso kwa uso na Man City Jumatano. Kocha Aussems asema Simba tulieni, ubingwa ligi kuu bado wetu. Zahera amuonea huruma Mbelgiji Simba. Wakati uchaguzi mkuu Dar es Salaam Africans vigogo kurudishwa Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema ni Kibati afukuzwa nyumbani na mkewe. Yanga wasaka mabeki wawili Rwanda, Mauritius. Na upande wa mwisho wa gazeti pamoja na habari kubwa inasema Ronaldo aweka rekodi duniani. Na habari nyingine nasema Wahispania Man United walalamikia kutengwa.
Habari nyingine katika gazeti nasema Man United yapotea njia top 4. Guardiola asema nina akili nyingi sana. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga noma, kinatoka kitu kinaingia kitu. Basi hizo ndio tetesi za usajili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mkwabi asema msihofu, mbona huu ubingwa ni wetu kabisa. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na Lacazette amtolea uvivu Wenger. Huko Jangwani mzuko umepanda. Na habari nyingine katika gazeti nasema Boko wawa wote mtegoni. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema ligi kuu bara kesho Jumanne ni Alliance versus Simba saa 10 kamili jioni uwanja wa CCM Kirumba. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti utapambwa na habari kubwa unasema majanga, wale mambo mazito, pilau la Pasaka latiwa mchanga. Na tetesi masaa juu katika ukurasa wa 7, Barcelona ya Gwaya kumngoa Rashford Old Trafford. Katika upande wa katuni katika magazeti haya ya Jumatatu tuna gazeti la Bingwa ambapo kuna katuni ya Mwagito. Mwagito bwana hapa anaongea na huyu jamaa anamwambia hivi, tangu kipindi cha kwanza unawabeba wapinzani wetu, huoni aibu? Mwagito anajibu anasema, utakuwa umejichanganya. Bwana, tangu mechi hii na imeanza wapinzani wenu wanatembea wenyewe hata sijawabeba. Wakudata hapa bwana yupo na binti hapa anaongea. Huyo binti anamwambiaje? Napenda mwanamume aliyepita chuo kikuu. Wakudata anajibu anasema, basi mimi ni zaidi. Huyo binti anamwambia, kuna zaidi ya chuo kikuu? Wakudata anajibu anasema, mimi napita chuo kikuu sababu naishi Changanyikeni. Basi hizo ndio lugha gongana katika katuni za siku ya leo Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 4 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.